E bana, kwa mara ya kwanza Kiba amposti mtoto wake ama atuonyesha sura ya mtoto wake. Hii ni hali ya kututambulisha kwamba bana, yale ambayo mlikuwa mkiyasikia tetesi tetesi, basi jueni kwamba ni kweli. Kwa maana kwamba ilikuwa ni mnamo mwezi wa 4 hivi tulianza kusikia tetesi tetesi jamani, kwamba mke wa Alikiba amempatia Alikiba mtoto mwingine wa kiume jamani, new baby boy, tuna new baby boy kule nyumbani kwa Alikiba. Watu wakawa hawaamini kwa sababu hawakuwahi kumuona Amina kuwa ni mjamzito na mambo mengine kama hiyo na mambo mengine kama hayo, ila tu nikaja kusogezea story kutoka kwenye peji ya ndugu yake, ni mdogo wake wa Bi Amina. Alifanya kama kutudokeza kwamba yani kuna mtoto kule new baby boy, akawa anamkaribisha na mambo mengine kama hayo, lakini tukasema ngoja tusubiri, kwa maana kwamba kweli unaweza ukaficha mimba, lakini mtoto ni baraka, hauwezi ukamficha, kwa maana kwamba labda ule muda sahihi bado, kwa maana kwamba wengine wanafichaga mpaka ipite 40, wengine mpaka miezi kadhaa, mpaka wao watakavyoona ni vema kumexpose mtoto wao kwenye mitandao ya kijamii. Ndio ukizingatia hii ni familia, ni miongoni mwa familia ambazo zina usiri mkubwa sana, si kwa habari ya maisha yao tu ya kawaida, bali hata watoto wao pia si wa kuanika kivile. Kwa tukasema okay, ngoja tusubiri tuone, na hatimaye basi jambo limekuwa. And of course ilianza siku za hivi karibuni kupitia juzi kati tu hapa nilikusogezea story kupitia kutoka kwenye page ya Kian, mtoto wa Amina wa kwanza, alipata kumkaribisha huyo mtoto wake na akatutambulishia, I mean, mdogo wake akatutambulishia jina kwamba anaitwa Kamran. Watu wakasema ah, kumbe ni kweli. Alafu sasa alichokifanya Amina kwenye Instagram page yake Insta story, alirepost ile post ya mtoto wake Kian. Tukasema hapa huenda kuna ukweli wa jambo hili. Sasa Alikiba amekuja kumaliza kila kitu baada ya kuposti kupitia Instagram page yake video fulani vikimuonyesha Amina akiwa amembeba huyo mtoto. Na of course mtoto amekuwa kuwa jamani, huyo sio wa siku 40, ni miezi hapa tunaihesabia. Mtoto amekuwa na nawiri na cha kustaajabisha, mtoto anafanana sana na Kian. Mimi kwa mara kwanza nikasema jamani, huyu ni Kian ama ni nani? Lakini nilipokuja kuangalia hapa amemtagi Kian, lakini pia amemtagi na Kamran. Kwa bila shaka huyu ni yule mtoto mdogo, sababu yule Kamran, I mean Kian sasa hivi ni mkubwa mkubwa, si mdogo kama huyo, ila wanafanana sana. Na hata kwenye comment watu wamezungumza kwa habari ya kwamba yani Alikiba kweli wewe unatoa kopi. Sasa hapa mbona tuweze hata kutofautisha kwamba yupi ni Kian na yupi ni Kamran, na yupi ni Kamran. Lakini ndio hivyo bana, Alikiba amepata kuposti hiyo video akionyesha anacheza na mtoto wake na Amina akiwa amembeba. Lakini pia kitu kikubwa ambacho kimefurahisha wengi ni namna ambavyo kwenye hiyo posti, kwenye caption alivyomwaga sifa nyingi nyingi sana kwa mke wake, mama wa watoto wake, unaona, akimwambia you are the best mother of my children and the first woman I married. Unaona, aliandika hivi, I salute my mama. I mean, I salute you, Mama Kian and Kamran Kiba. You are the best mother of my children and the first woman I married. Akaweka hashtag ya saluti, hashtag ya ndombolo na hashtag ya King Kiba, akimaanisha kwamba ana appreciate ama anamkubali sana, anampigia saluti sana mama huyu, Mama Kian, yani mama aliyempatia watoto hawa wawili akiwa kwenye ndoa, kwa maana ya kwamba wote ambao tumeona watoto ambao wengine wa Alikiba, wale wanawake hakuwa amewaoa. Huyu ni mwanamke wa kwake wa kwanza wa ndoa, kwa maana kwamba ana feel proud sana, anamwambia kwamba wewe ni mama bora wa watoto, you are the best mother for my children, na mwanamke wa kwanza ambaye niliwahi kukuoa. Jamani, je, Alikiba anatarajia kutuolea mwanamke mwingine ama ni vipi? Anyway, ngoja nikupitishe kwenye comment tuone namna gani watu walivyofurahishwa na hili. Lakini the way Alikiba alivyokuwa anacheza na mtoto wake, unajua, unaona kabisa kwamba mtoto anafurahia uwepo wa baba, na bila shaka Alikiba, I mean, Amina alijifungua akiwa huku huku Bongo na mpaka sasa hivi yuko Bongo. Sababu maswali ni mengi sana, watu wakawa wanajiuliza hivi Amina yuko Mombasa au yuko Bongo? Lakini hapa inadhihirisha kabisa kwamba Amina yuko Bongo na mtoto huyo hapo ambaye anaonekana akiwa na afya nzuri kabisa, akiwa amefanana na Kian. Jamani, jamani, watu wanatoa kopi kinoma noma. Sasa kupita kwenye uwanja wa comment, sasa comment zinasomeka kama ifuatavyo. Huyu hapa alicomment anasema, tuliorudia zaidi ya mara 5 tujuane hapa, na waliosema mke wake yuko kwao wameachana, na nyie mkatafute pa kwenda shwine. Mwingine akacomment akasema ehe. Anyway, mwingine akacomment akasema mfalme kama huyu umeanza kumtambulisha kama mwanamke wa kwanza kumwoa, je, tutegemee kusikia mwanamke wa pili kaolewa kama dini yetu inavyotutaka? Hili ni swali kwake, swali la kwa Alikiba.
Lakini mwingine akasema bosi, umenifurahisha sana. Mwingine akacomment akasema mjukuu mzuri sana, inshallah awe mtu wa watu kama baba yake. Mwingine akasema basi hapo ni mwendo wa reli King Kiba, akasema nani abishe. Huyu hapa anasema hapo lazima upige salute kwa kweli. Lakini unafahamu kwamba kabla sijaendelea kusomea comments, unafahamu kwamba pale alimtagi huyu Kamran Kiba akimaanisha kwamba tayari ameshamfungulia mtoto wake account, kama ambavyo kipindi kile alivyomtambulisha tu yule Kian alipata kutuwekea pia account yake. Na huyu mtoto sasa hivi amemfungulia account and na tangu aposti hiyo posti kuhusiana na huyu mtoto na mama yake, ni hata lisaa halijafika, lakini imekuwa ni ina posti ambayo inatembea sana, ina viewers karibia 12,000 kwa muda ambao nilienda kucheki, na comment karibia 340 na yani zaidi ya 340 na kwa unaona, na ilikuwa na dakika zake 14, hata lisaa halijafika. And of course, kwa hiyo hapa tutegemee tu, yani ndani ya siku moja hata hawa I mean followers kwenye Instagram page ya mtoto wake huyu itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu sasa hivi page yake kwa muda ambao nilienda kuicheki, Instagram page yake ina followers 2295 ikiwa na posti moja, lakini pia amewafollow watu wawili tu, amemfollow baba yake na mama yake, ni watu wawili tu ndio wanaonekana pale akiwa amewafollow, na posti moja kwenye bio pale kuna Kamran Alikiba, kimaanisha kwamba huyu ni mtoto wa Alikiba. E bana. Lakini ngoja nirudi kwenye comment nyingine. Watu huyu hapa anasema ni mwendo wa saluti tu. Huyu hapa anasema hawa watoto kama Wachina wanavyofanana. Huyu hapa kaandika mrithi huyu, lakini fahamu kwamba comment ambazo nazipita ni zile ambazo watu wamepiga makofi na mafaya. Kwa siwezi kuzisoma zile za maneno ndo nazisoma. Kwa hiyo ukifahamu kwamba comment zote ambazo za hapa ni watu wamekubali sana na wamempokea kwa mikono yote huyu new baby boy in town. Huyu hapa akasema hongera. Huyu hapa mwingine akasema kumbe kuna watatu wataongezeka soon, alafu akacheka. Mwingine akasema Alikiba leo naona umeamua kuiteka Insta. Of course tangu asubuhi jamani, I mean tangu jana Alikiba yuko na salute yake na posti kadha wa kadha, wimbo wake wa salute na mambo mengine kama hayo, na sasa hivi amekuja tena kubadilisha upepo kutoka kwenye kamata kuletea mtoto wake huyu, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakitamani kukiona. Kwa hiyo ndo hivyo sasa hivi najua hii ndo ita make headline kupita vitu vyote. Anyway, huyu mwingine akacomment akasema the things I like to hear, I stand and restand a king. Mwingine akacomment akasema leo utamposti mpaka Nyerere, Magu na Mkapa. Nyimbo ya kizee bora uimbe kaswida Bongo Flava imesha kushinda. Anajaribu kumnanga. Lakini mwingine akasema hapa, Amina. Mwingine akacomment akasema kwamba mashallah, both of you and your love king and Queen Kiba. Anyway, I mean and your love king and Queen Kiba. Mwingine akacomment akasema salute hapa, anasema Mungu ampe afya njema. Lakini mwingine akacomment akasema I mean hii nimeshazisoma nitazirudia. Lakini mwingine akacomment akasema kwamba mwingine akacomment akasema Kiba bana anafanana na wanaye kichizi, yani copyright. Unafahamu hata yule mtoto Kian, mtoto wa kwanza aliyemzalia Amina Kiba, sio mtoto wa kwanza kwa Alikiba, mtoto wa kwanza wa Amina kwa Alikiba, yani upate kunoti hiyo kitu, si mtoto wa kwanza kwa Alikiba, ila ni mtoto wa kwanza wa Amina aliyemzalia Alikiba akiwa kwenye ndoa. Sasa watu kipindi kile alivyotambulishwa ama tulivyoonyesha sura yake na mpaka sasa watu wanasema Amina hajaambulia kitu, labda ni weupe tu, ni rangi, lakini mtoto amefanana zaidi na Alikiba, unaona. Kwa hiyo hata huyu pia watu wanasema hapa, comment nyingi sana ni kuhusiana na kufanana huyu mtoto, yani kwamba watoto wake wote wamefanana fanana. Huyu hapa anasema my best couple, Allah walinde. Lakini mwingine akacomment damu yako kali haibiwi, unatoa kopi tu. Huyu hapa anasema I salute king. Mwingine akacomment akasema utaficha wapi sura zao. Huyu hapa anasema jamani, aha, kabisa muwe mnatusifia wake zenu, kwa maana ya kwamba unafahamu hii post hapa alivyoiweka ni kwamba ameshusha credit kwa mke wake. And of course ni for the first time vile Alikiba anafanya hivi kwa mke wake, sijui labda nimesahau, lakini huwa ni nadra sana Alikiba kumposti hata mke wake na kuandika mambo mazuri kuhusiana na mke wake. Labda hii ni furaha kwake na ndio maana ameamua kuexpose, kwa maana kwamba ana feel proud kuwa na mwanamke kama ananilia Amina, kwa maana kwamba ni best ever mother anaye take care watoto wake na mambo mengine kama hayo. Kwa ndio hivyo anasema kabisa muwe mnawasifia wake zenu. Huyu hapa akacomment akasema kwamba wangapi walikuwa wanatamani kuona sura ya Mama Kian Alikiba.
I see comment nyingi sana. Huyu hapa anasema sisi kama mashabiki tunaomba picha ya wifi yetu, tumeshamsahau. Tunaomba, tunaomba. Comment ni nyingi, wengi sana wakiappreciate. Mwingine anasema mkeni bwana. Huyu hapa anasema hatimaye nilichokuwa nasubiria kimekuwa. Aha, huyu hapa anasema haya twendeni, I mean, tukamfollow mwenetu, jina tumeshapewa Kamran Kiba. Aha, mwingine akasema we jamaa watoto wote wanafanana. Kwa comment nyingi ni hizi. Huyu hapa anasema wow, best couple. Mi mfalme bana, nakubali sana ngoma kale tamu, lyrics yake nzuri, hakuna ujanja ujanja, I salute you. Huyu hapa akauliza unataka kuoa ngapi King? Mwingine akasema 80 first women in married. Kwani kuna namba 2? Huyu hapa anasema mashallah, Mwenyezi Mungu akuzidishie, I salute your lifestyle. Wanasema cute baby plus amazing vocal from father. Huyu hapa anasema I salute you king. Huyu hapa anasema hii video imeangalia zaidi ya mara 1000. Kunaona namna ambavyo watu wamefurahishwa na hili jambo, wamefurahishwa na hiyo posti, kwa maana kwamba unajua ili mtu uweze kuamini kitu basi ni mpaka pale wahusika watakapokithibitisha kwamba ni kweli kabisa kuna kitu hiko au labda hakuna.
Gotta go. Got a better Kiara,
Yani mhusika ndo huwa anatoa fakti zote kwamba kile mlichokisikia ni cha kweli ama cha uongo.
Kiara,
Kwa kweli tulikuwa tukisubiri, kwa sababu kama nilivyokuambia mtoto ni baraka, hauwezi ukamficha milele.
Kiara. Gotta go.
Huenda wao tu walikuwa wanasubiria muda wao, lakini ndio hivyo, duniani hakuna siri, tayari ilishavuja vuja.
And a better Kiara. Baba gotta go, go.
Lakini nashukuru na Mungu nao wametuweka sawa na kuweka wazi kwamba Amina bana baada tu ya kuona mtoto wake amefikisha miaka kadhaa, yule Kian sasa hivi ana miaka mingapi?
Beep.
Yule mitatu hivi, akaamua kumfurahisha Alikiba kwa mtoto mwingine wa kiume anaenda kwa jina la Kamran. Anyway, mtazamo wako ni upi baada ya kumuona huyu mtoto sasa? Kwa sababu hapo ameonyeshwa sura kabisa, kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba amefanana nani na mambo mengine kama hayo, na hizo sifa ambazo Alikiba amezitoa kwa mke wake. Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa
Gotta go. Got a better Kiara, Kiara, Kiara. Gotta go. And a better Kiara. Baba gotta go, go.